Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Amina Makilagi, ameyaongoza makundi mbalimbali wakiwemo watumishi wa umma pamoja na wanafunzi wa Chuo cha Ualimu Butimba kwa ajili ya kupanda miti zaidi ya 3000 katika chanzo kipya cha maji cha Butimba kilichopo Kata ya Butimba jijini humo. Akizungumza katika zoezi hilo, Makilagi amesema kuwa ni vyema kila mmoja katika jamii kuwa kielelezo bora katika utunzaji wa mazingira kwa kuitunza na kuilinda miti inayopandwa katika taasisi za umma na maeneo mbalimbali na kuhakikisha haiharibiwi haswa na mifugo.
Kwa sababu swala la kupunguza hewa ukaa ni ajenda ya Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alishajipambanua alipokuwa akihutubia Umoja wa Mataifa kwamba swala la mazingira, kuhakikisha Tanzania inakuwa ni Tanzania salama ambayo ina mvua nyingi za kutosha, ambayo ina chakula cha kutosha, ambayo tunapunguza hewa ukaa, Tanzania isiyoharibu mazingira. Kwa kweli alishajipambanua alipokuwa akihutubia Umoja wa Mataifa kwamba yeye atakuwa ni mwana mazingira namba moja. Nimekuja kuunga juhudi za serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, lakini nimekuja kuunga juhudi za wananchi wa wilaya Nyamagana kwa namna ambavyo wamekuwa wakiitikia wito wa upandaji wa miti katika jiji letu la Mwanza. Niwashukuru kwa sababu kwa taarifa niliyopata hapa miti iliyoandaliwa ilikuwa miti 3000. Lakini mpaka hapa tunazungumza tayari mmeshapanda miti zaidi ya 2500 na nimeambiwa hii miti 500 iliyobakia yote itapandwa leo. Asanteni sana, naomba tujipigie makofi. Ninakushukuru sana makamu mkuu wa chuo kwa sababu ulichokifanya chanzo cha maji cha Butimba, wanufaika wa kwanza ni wilaya yote ya Nyamagana. Lakini nyinyi kama wanajamii ya Wanabutimba na nyinyi ndio wanufaika wa kwanza kabisa. Sio tu wananchi kupanda miti, lakini na taasisi zishirikiane na serikali kuhakikisha tunapanda miti katika maeneo yote yanayotuzunguka.
Kipekee kabisa ni washukuru wadau wote mliofika mahali hapa. Kazi tuliyofanya sio ndogo, na wala hii kazi tuliyofanya sio ya mkuu wa wilaya, sio ya mkurugenzi, sio ya meneja wa MWAUWASA, wala sio mkuu wa chuo cha Butimba, wala sio ya mtu yoyote. Sisi tumefanya kazi ya kizalendo kwa ajili ya kuhifadhi mazingira na hasa kwa ajili ya kupunguza hewa ya ukaa ambayo sasa ni tishio kubwa katika dunia ya sasa. Kipekee kabisa ni washukuru, na hili lisiwe siku moja tu ya leo, tuendelee na maeneo mengine, isipokuwa swala sio kupanda miti tu, swala ni tupate matokeo. Leo tumepanda miti, lakini tuhakikishe hasa user wa hapa atusaidie hii miti itoke, ikue kabisa na tupate matokeo.
Leo kwa chini ya usimamizi makini wa mkuu wetu wa wilaya Mama Amina Makilagi, lakini pia na ushirikiano wa watumishi wengine ndani ya wilaya, tumeweza kushiriki katika zoezi hili muhimu sana la kulinda chanzo chetu hiki cha maji. Chanzo hiki cha Butimba ni chanzo ambacho serikali imewekeza fedha nyingi sana hapa. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakilinda chanzo hiki katika namna mbalimbali, na namna mojawapo ya kukilinda ni kuhakikisha tunapanda miti ambayo ni rafiki wa maji kwenye chanzo hichi.
Tumpige makofi Daktari Samia Suluhu Hassan, makofi mengi kwa mama yetu. Anaupiga mwingi, anaupiga mwingi. Haya mnayoyaona haya yote mpaka tumeshikilia hivi ni matunda ya mama.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.